Nilimjua Maria nikiwa mvulana wa takriban miaka 8. Naungama hadi leo alikuwa mwanamke mwenye moyo mkunjufu na nafsi safi kama theluji. Mwanawe Imanu alinizidi umri kwa miaka 2 na nyakati nyingi tulihusiana katika michezo ya utotoni. Licha ya mamangu kuwa mjakazi kwa Maria, hakuna aliyetambua na majirani zetu walidhania Maria na mamangu ni dada watoka nitoke. Ajabu, kila sikukuu Maria alitupatia ruhusa twende tukawasabahi jamaa zetu shamba, ilhali yeye na mwanawe hawakuwahi kutembelewa ama kuwatembelea jamaa zao. Miaka ikasonga, tukamaliza ya msingi, tukashika ya upili na hali ikasalia hiyo hiyo. Maria na mwanawe Imanu waliishi kwenye kasri la kifahari katika mtaa wa Runda jijini Nairobi. Mkabala na kasri lao na umbali wa mita 50 hivi zilikuwa nyumba ndogo tatu. Moja ya Wanga aliyekuwa mlinzi, nyingine ya Kimeu aliyekuwa mpalilizi wa bustani, na ya tatu tuliyoishi mimi na mamangu Isabela. Maisha yalipendeza. Niliishi kama mfalme na kusomea shule za ghali alizosomea Imanu. Mara kwa mara babangu alikuwa akija kututembelea na alipotaka kunipeleka matembezi, Maria alimpatia gari lake kisha kumruhusu Imanu ajiunge nasi. Maria alitoka alfajiri na kurejea machweo. Kulingana na mamangu, mwanamke huyo tipwa tipwa alikuwa mkurugenzi mkuu katika kampuni ya bima mjini. Mali alikuwa nayo ya kumtosha: magari, mashamba, nyumba na biashara za kila aina alimiliki. Nakumbuka vizuri siku moja Jumamosi, likizo ya Agosti miaka 8 iliyopita. Enzi hizo nilikuwa kidato cha tatu na Imanu cha nne. Tulikuwa sebuleni watu wanne. Mamangu Isabela alikuwa akiandika meza. Maria alikuwa akisoma jarida la biashara ilhali mimi na Imanu tulikuwa tukitizama filamu. Mlango ulibishwa. Akaingia nyanya mmoja mvi zake zikiashiria alikuwa kala chumvi ya kutosha. Wote tukamtazama. Maria aliamka alipokuwa ameketi na bila kuamba lolote akamkumbatia. Nilipomtazama alikuwa akichuruzikwa na machozi.
Karibu nyumbani mama.
Hatimaye Maria alipasua mbarika baada ya kimya kirefu. Waliketia kochi lililokuwa kando yetu wakiwa kimya. Mamangu alimaliza kuandika meza na wote tukala cha mchana tukiwa kimya. Baadaye kila mmoja wetu aliendelea na 50 zake hadi alasiri.
Maria, ni miaka 17 tangu utoke nyumbani na hujawahi kurejea. Ulikuja mjini kusoma, ulimaliza, una kazi nzuri, mali na mtoto. Tatizo liko wapi mwanangu?
Mamake Maria, kama tulivyokuwa tumejua muda huo, alimuuliza bintiye kwa uchungu.
Mama, sina neno. Nashukuru umekuja kuniona.
Maria alimjibu mamake fikira zake zikiwa mbali kama ahera.
Binti yangu, sio mara moja ama mbili tumetumana uje nyumbani. Huji wala hujibu, hukiri wala hubali. Binti, unatutia wasiwasi.
Aliendeleza soga mamake Maria ilhali sisi tukisalia kusikiza.
Si neno mama.
Maria alimjibu mamake kwa mkato.
Babako amekuwa mgonjwa kwa miezi 6 sasa. Unachofanya ni kututumia hela za matibabu, lakini ujuavyo, hela sio muhimu. Anachotaka babako ni kukuona. Amezidiwa sana na tumemleta katika hospitali kuu ya Kenyatta. Tafadhali tuandamane kesho muonane kabla.
Mama Maria aliendelea huku machozi yakimlengalenga machoni asiweze kumalizia usemi wake.
Mama pole. Niombacho mfikishie baba ujumbe wangu kwamba namtakia shufaa ya haraka. Kuonana naye mwambie asahau.
Maria alisema kwa uchungu huku akiamka kuelekea chumbani mwake. Asubuhi iliyofuata mamake Maria alijiandaa na kwenda zake. Mamangu Isabela aliendelea kumhudumia mwajiri wake. Mimi na Imanu tukaendelea kutitimua ujana wetu. Juma likapita, kisha mwezi mmoja baadaye tukapata ripoti babake Maria aliaga. Maria hakulia ila huzuni ilimtapakaa usoni.
Nataka mjiandae kesho mnipeleke mazishi.
Maria alituambia juma moja baada ya kifo cha babake.
Tulifika katika kijiji cha Gikuni saa 7 kasoro dakika 8. Tukawapata jamaa na marafiki kaburini tayari kumzika babake Maria. Mzee Mwaura alizikwa saa 7:30. Wanawe wakapewa fursa kumfukia kwanza kama ilivyo desturi. Maria akakataa na ulipotimu muda wa picha pia hakukubali kujumuika na nduguze. Saa 8 kamili baada ya maziko, Maria alituamuru tuondoke. Amri tukatii. Majuma mawili hayakupita tangu alipozikwa babake Maria. Mamake Maria alikuja akiwa na wanawake wawili wa umri wake na wanaume wawili vikongwe umri wa babake. Mamangu Isabela aliwahudumia ipasavyo, wakala na kunywa. Maria hakuwa amerejea kutoka kazini, na aliporejea machweo wote tukaitwa katika kikao ambacho sijakisahau katika umri huu wangu leo wa miaka 30 duniani. Kuishi kwingi kweli kuona mengi.
Maria, babako amezikwa na hatukutaka kusubiri kwa muda mrefu kabla ya kutatua tofauti ulizodhihirisha kati yako na babako. Mamako hapa ni shahidi, hukutaka kuhusiana na babako hata katika maoko yake. Ni jukumu letu wazee kutatua tofauti zenyu ili babako alale kwa amani.
Mzee mmoja alizungumza. Kwetu ikawa kutega masikio na kuachia wenye meno kutafuna mbuyu wao. Maria alimgeukia mamake na kuanza kulia kwa kwikwi. Imanu kuona hivyo, aliinuka na kutoka mbio mbio. Niliinuka ili kumfuata, lakini jicho alilonipa mamangu Isabela likanirejesha kochini.
Mamangu, nakupenda sana, na siku zote nilizoishi mbali na wewe zimekuwa mateso kwangu.
Maria alizungumza baada ya muda mrefu.
Mama, ulionifanyia nitaishi kukushukuru daima dawamu. Mama, nilipomaliza masomo ya upili ulinipa nauli nije mjini baba alipokuwa akifanya kazi na baraza la jiji ili anisomeshe chuoni.
Maria aliendelea kuzungumza kwa kusisitiza.
Kweli Maria?
Mamake alijibu huku akitikisa kichwa.
Mama, elimu nilipata na matunda yake mnayaona. Tatizo baba nilipokuja linibaka na kutishia siku nitakayokuambia atakuwa aniue kisha ajiue. Mama, nikupendavyo singehatarisha maisha yako. Linalonikera zaidi, mimi na mwanangu Imanu tumezaliwa na baba mmoja. Mama, mwanangu anataka kumjua babake. Nitamwambiaje babake ni babu yake?
Maria alipiga mayowe yaliyosikika hadi kwa majirani waliokuja haraka walivyoweza ili kujua nini kilichomfanyikia jirani yao. Mmoja mmoja wazee walianza kuondoka. Tukabakia ndani watu watatu. Nako nje majirani wakawa wameizubaia maiti ya Imanu aliyekuwa amejitundika mtini. Maskini aliyoyasikia alizidi ujasiri aliojaliwa. Akanitoka sahibu wa dhati. Buriani Imanu, nilijisemea moyoni nikiachua pengo ambalo halitazibika au shiangu.